Kwanza awali ya yote, salamu alaykum waandishi wa habari. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumesafiri salama na tumefika salama katika mji wa Arusha katika mchezo wetu ambao ni muhimu sana kesho. Kwa hiyo kubwa ni kwamba tumefika salama Arusha. Kuhusu maandalizi ya mchezo huu wa Arusha ni kwamba yameshaandaliwa. Sisi tumekuja kutimiza kile ambacho tumekiandaa. Kwa hiyo Mungu ajalie salama, kesho tuko tayari kabisa kwa maandalizi ambayo tumeandaa kwa ajili ya mchezo wa kesho kutokana na umuhimu wake. Ni mechi ambayo naamini itakuwa ni mechi ni ngumu, mechi yenye ushindani kutokana na mahitaji. Sisi tuna mahitaji yetu na wapinzani wetu wana mahitaji yao. Lakini kwa mujibu wa kanuni za fair play lazima muheshimu nani? Mpinzani wako. Kwa hiyo tunaheshimu sana mpinzani wetu. Tukiamini kabisa kwamba tumekuja kwenye ushindani. Lakini kubwa nataka niliseme tu ni kwamba maandalizi yote ya kucheza mechi ngumu, nzito, yenye kuhitaji matokeo mazuri yamekamilika. Nimeshasema kwenye kauli yangu ya awali, maandalizi yote mazuri ya kucheza na timu ya KMC na mwisho kupata matokeo mazuri, maandalizi yake yamekamilika na tuko tayari kwa mchezo wa kesho. Kwanza kabisa mimi mwenyewe nimemiss Arusha hapa, muda mrefu nilikuwa sijaja hapa. Na mimi naamini hapa mnyama hapa nyumbani hapa. Ngorongoro iko hapo, si wapi ipo, na wanyama wapo. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba ujio wa Simba kwenye mji wa Arusha ni nyumbani. Na nichukue fursa hii kuwaomba, kwa sababu mimi siku zote mimi ni muumini wa mchezaji wa 12. Ukiacha wachezaji wangu 11 ambao wanakuwa kwenye pitch, na mchezaji wangu muhimu sana wa 12 ambaye huwa ana nafasi kubwa ya kuwasupport wale 11 ambao wako kwenye pitch. Kwa hapa Arusha sina wasiwasi. Naamini kabisa kwamba mchezaji wangu wa 12 atapatikana na atakuwepo. Na mimi nichukue fursa hii kuambia waje wenzao wameshafika Arusha. Mungu akijalia kesho waje waunge mkono wenzao ili tutimize kile ambacho kimetuleta Arusha. Kwanza nishukuru, swali zuri sana, lakini jambo la kufurahisha na la kupendeza kidogo, kikosi siku hadi siku kinaimarika. Mchezaji ambaye nitamkosa katika mchezo wa kesho, mchezaji wangu mzuri sana Jobe, kwa sababu alipata maumivu mchezo wa juzi, lakini kinachonifurahisha zaidi ni kwamba majeruhi wale wengine wamesharudi. Nixon yuko kwenye kikosi, Mwamba Chama yupo kwenye kikosi na tumekuja nao. Na mtu mwingine ambaye tutamkosa ni Kibu Dennis ambaye ameanza mazoezi lakini bado utimamu wake wa mwili haujawa sawa. Lakini wengine wote ambao walikuwa na majeruhi jeruhi, wakina Fred, wakina nani, wote tumekuja nao. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Kubwa ni kuwaombea kwamba Arusha hii wapumzike vizuri leo, walale salama. Na kesho inshallah Mungu awajalie waamke salama wakawajibike. Kwa sababu mwisho wa yote kuna haki na wajibu. Wao ukitumikia Simba ni wajibu wao. Kwa hiyo Mungu akijalia kesho akatimiza wajibu wao.
Swali la mwisho kwa mwalimu.
Ni kweli mechi zote zilizobaki ni muhimu. Zote ni muhimu. Na kila umuhimu unazidi kuongezeka kila mechi inavyokaribia kwenda mwisho. Nishasema hizi kama zile mbio za marathon. Kuna anayeongoza wa katikati, lakini atakayeshinda ni yule ambaye atakuwa amekata utepe. Najua si rahisi, lakini ndio ushindani.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, Flyer, company profile, documentary za video na sauti, sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.